Oktoba 3, 2022, siku ya Jumatatu, kumefanyika uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya. Kila wilaya nchini walikusanyika wajumbe kuchagua mwenyekiti wa wilaya na nafasi mbalimbali katika chama, ikiwemo nafasi ya jumuiya ya wakina mama pamoja na jumuiya ya vijana na nafasi nyingine katika Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya wilaya. Kwa upande wa wilaya ya Ilala, wajumbe ambao wamehudhuria chaguzi hiyo ni wajumbe 1463, nao walikusanyika kuanzia asubuhi mpaka saa 4 usiku. Uchaguzi huo uliotawaliwa na nderemo na shangwe, wanachama wakiwa na lengo moja tu, kufanya chaguzi, kuwapata watu sahihi watakaokiongoza chama kwa ngazi ya wilaya.
Hawa ndio watakaowakilisha kupitia idadi kubwa kwenye halmashauri kuu ya wilaya.
Nafasi ambayo imeleta msisimuko mkubwa ni nafasi ya mwenyekiti wilaya Chama cha Mapinduzi,
Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu wajumbe, niliyekuwa hapa mbele yenu naitwa Alhaj Saidi Sultani Side, ni mgombea wa nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala.
Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, niliyesimama mbele yenu naitwa Salima Hamisi Hilali, nagombea nafasi ya mwenyekiti CCM wilaya ya Ilala. Kwa taaluma mimi ni mwalimu.
Na si bora kiongozi. Ndugu mwenyekiti, baada ya kusema hayo, naomba wote mnipe kura.
ambapo wajumbe wengi waliokusanyika katika uchaguzi huo walitamani kujua ni nani ataibuka kidedea. Baada ya uchaguzi kufanyika, mwenyekiti walieongoza zoezi hilo la uchaguzi, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi ngazi ya wilaya, alitaja ushindi kwa Bwana Saidi Sultan Side ambaye ndiye ameshinda kiti cha mwenyekiti wilaya.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wajumbe wa mkutano mkuu wa wilaya ya Ilala, kazi iliyotuleta hapa sasa imekamilika. Naomba tusikilizane. Tunatangaza matokeo ya wagombea wetu wa nafasi mbalimbali. Saidi Sultani.
Kwa upande wake, mwenyekiti mstaafu alikuwa na haya ya kusema. Nikiripotia Mandai TV, mimi ni Billy Daima ambaye nairipotia kutoka hapa jengo la Diamond Jubilee, mahali ambapo wajumbe wa kamati ya siasa wilaya ya Ilala walikutana kuchagua nafasi za wawakilishi mbalimbali katika ngazi ya wilaya.